Watu wanne wakiwemo watatu waliokuwa watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA na mfanyabiashara mmoja kushtakiwa kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mmekwisha julishwa hapo awali kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na afisa uhusiano wa TAKUKURU, napenda kuujulisha umma kwamba leo Jumatatu Oktoba 12, 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU makao makuu kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunawafikisha mahakamani watuhumiwa wanne kwa tuhuma za rushwa, uhujumu uchumi, kuisababishia mamlaka ya usimamizi wa bandari hasara ya shilingi milioni 619,278,260 na senti 52 pamoja na ukwepaji kodi unaofikia jumla ya shilingi milioni 37,837,409 na senti 26. Kati ya watuhumiwa hao, watuhumiwa watatu walikuwa ni watumishi wa usimamizi wa bandari Tanzania, yani TPA, mkoa wa Kigoma, ambao kwa sasa tayari wameshafukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria, na mmoja ni mfanyabiashara na mkurugenzi wa kampuni ya MS Tinyako Company Limited iliyokuwa ikipewa zabuni ya usambazaji wa vifaa vya ujenzi na miundombinu ya maji katika ofisi ya bandari Kigoma. Majina ya watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kigoma leo ni Elia Stefano Tinyako, mkurugenzi wa kampuni ya Tinyako Company Limited, Morris Charles Mchindiuza aliyekuwa meneja wa bandari Kigoma, Herman Ndiboto Shimbe aliyekuwa afisa uhasibu TPA Kigoma, pamoja na Lusubiro Anosisie Mwakyusa aliyekuwa afisa rasilimali watu TPA Kigoma. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba watuhumiwa hawa kwa pamoja wamehusika kutenda makosa ya rushwa na uhujumu uchumi yakiwemo yafuatayo: kuongoza genge la uhalifu, ubadhirifu na ufujaji, ukwepaji kodi, utakatishaji wa fedha haramu pamoja na kuisababishia mamlaka hasara. Sambamba na kuwafikisha watuhumiwa hao wanne mahakamani leo, uchunguzi wa TAKUKURU bado unaendelea kwa lengo la kubaini kiasi kingine cha fedha kilichohujumiwa, ikiwa ni pamoja na kumtafuta na kumchukulia hatua za kisheria mtuhumiwa mwingine aitwaye Madaraka Robert Madaraka aliyekuwa mhasibu bandari ya Kigoma, ambaye amehusika katika tuhuma hii ili naye aweze kuunganishwa katika shauri hili. Kama tulivyoeleza katika taarifa yetu ya awali, Madaraka Robert Madaraka ndiye aliyekuwa mwongozaji genge la uhalifu wa ubadhirifu wa fedha katika ofisi ya TPA Kigoma, na kwamba alitoroka kazini hata kabla ya uchunguzi wetu kuanza. Hivyo bado mtuhumiwa huyo ni muhimu wanted katika mashauri haya na mashauri mengine yatakayoendelea kuchunguzwa. Hivyo basi ni lazima tumtafute na kumpata. Ndugu waandishi wa habari, picha yake tumeiambatanisha katika taarifa hii. Tunaomba wananchi, kwa yoyote atakayekuwa na taarifa za kupatikana kwa mtuhumiwa huyu atoe taarifa ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyo karibu naye. Donge nono la shilingi milioni 10 litatolewa kwa yeyote atakayesaidia kupatikana kwa mtuhumiwa huyu. Ndugu waandishi wa habari, TAKUKURU mkoa wa Kigoma inatoa wito kwa wananchi kutojihusisha na vitendo vya rushwa, na wanapokuwa na taarifa za vitendo vya rushwa wazitoe taarifa hizo TAKUKURU kwa kufika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu au kwa kupiga simu ya bure namba 113 au kutoa taarifa kupitia TAKUKURU app.